Ni kikosi hiko cha Dar es Salaam Young African kimeweza kuwasili hapa katika uwanja wa Mkwakwani, na hapa wanafanya research ya kutafiti uwanja na kuangalia uwanja kwa zaidi pichi jinsi ilivyo na maandalizi kwa ujumla, jinsi uwanja vile ambavyo wao wanavyoutazama kwa namna moja ama nyingine. Naona wameshafika hapa baadhi ya benchi la ufundi la klabu ya Dar es Salaam Young African wameshaweza kuwasili hapa. Namuona kocha mkuu wa kikosi hiko cha Dar es Salaam Young African Gamondi, naye pia ameshaweza kuwasili hapa. Naona Boniface Metacha Mnata, baadhi ya wadau wengine mbalimbali, viongozi nao pia wameshaweza kuwasili hapa. Wanachokifanya hapa ni kuangalia uwanja vile ambavyo ulivyokuwa umeandaliwa, wanaichunguza pitch vile ambavyo ilikuwa imetengenezwa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinachoendelea kwa hivi sasa. Ni kesho mchezo wa ngao ya jamii ambao Dar es Salaam Young African wataingia dimbani kucheza na Azam FC wana lambalamba majira ya saa 1 kamili za usiku. Kwa hiyo huo ndio taarifa ambayo inayoenda kupatikana. Naona baadhi ya nyota wengine kule, namuona kiungo mshambuliaji winga huyu Jesus Moloko, huyu namuona Gift kutoka nchini Uganda, naye pia ameshaweza kuwasili hapa. Namuona Farid Musa Malik akiwa ameambatana na bwana mdogo kikosi namba B. Huyu hapa ni mshambuliaji mpya wa kikosi cha Dar es Salaam Young African, anaitwa Hafiz Konkoni. Huyo ni miongoni mwa washambuliaji ambao walioweza kusajiliwa baada ya kutimka kwa mshambuliaji Fiston Kalala Mayele. Namuona Skudu Makudubela pamoja na Abu Twalibu Msheri, Djigui Diarra naye pia ameshaweza kuwasili hapa. Wapo kwa kuchunguza uwanja, kuichunguza pitch vile ambavyo ilivyokuwa imeandaliwa. Baada sasa ya kukamilika kwa zoezi la kuichunguza pitch vile ambavyo ilivyokuwa imepangwa, sasa wanarejea sasa kwa uongozi kujua nini taratibu ambayo inayoendelea hapa. Namwona Skudu anapiga picha na Abu Twalibu Msheli, namwona Dennis Nkane kwa mbali kule, namwona Walid Mzize pamoja na yule anaitwa nani kijana mtoka kule, namuona Metacha Boniface Mnata kule namuona pamoja na viungo walioweza kusajiliwa kwa kipindi hiki Stephane Aziz Ki pamoja na Zwazwa pamoja na baadhi ya wadau wengine ambao walioweza kufika hapa maeneo. Sasa baada ya kuja kuchunguza uwanja, sasa wanaondoka kuondoka sasa kuapisha Azam kuja kufanya mazoezi katika uwanja huu. Kilichokuwa kinaendelea hapa ni kuchunguza uwanja vile ambavyo uwanja jinsi ulivyoandaliwa. Kwa hiyo wameshabaliza. Unamwona Max Nzengeli huyu hapa, kigimbi chake tu kinadhihirisha ni mchezaji wa aina gani. Waswahili wanasema kwamba mchezaji ambaye asikuwa na mambo mengi, basi huyo ni mchezaji mzuri, ni mchezaji hodari kwelikweli. Hao sasa baadhi ya nyota wa Dar es Salaam Young African sasa kuelekea kule katika viunga vya TFF Center kwenda sasa kufanya mazoezi baada ya kuja hapa na kuchunguza uwanja, na wameridhishwa vile ambavyo uwanja ulivyokuwa umetengenezwa. Kikosi cha Dar es Salaam Young African anaitwa Hafiz Konkoni. Huyo ni miongoni mwa washambuliaji ambao walioweza kusajiliwa baada ya kutimka kwa mshambuliaji Fiston Kalala Mayele. Namuona Skudu Makudubela pamoja na Abu Twalibu Msheri. Djigui Diarra naye pia ameshaweza kuwasili hapa. Wapo wa kuchunguza uwanja, kuichunguza pitch vile ambavyo ilivyokuwa imeandaliwa. Baada sasa ya kukamilika kwa zoezi la kuichunguza pitch vile ambavyo ilivyokuwa imepangwa, sasa wanarejea sasa kwa uongozi kujua nini taratibu ambayo inayoendelea hapa. Namwona Skudu anapiga picha na Abu Twalibu Msheli, namwona Dennis Nkane kwa mbali kule, namwona Hari Walid Mzize pamoja na yule anaitwa nani kijana mtoka kule, namwona Metacha Boniface Mnata kule namwona pamoja na viungo walioweza kusajiliwa kwa kipindi hiki Stephane Aziz Ki pamoja na Zwazwa pamoja na baadhi ya wadau wengine ambao walioweza kufika hapa maeneo. Sasa baada ya kuja kuchunguza uwanja, sasa wanaondoka kuondoka sasa kuapisha Azam kuja kufanya mazoezi katika uwanja huu. Kilichokuwa kinaendelea hapa ni kuchunguza uwanja vile ambavyo uwanja jinsi ulivyoandaliwa. Kwa hiyo wameshabaliza. Unamwona Max Nzengeli huyu hapa, kigimbi chake tu kinadhihirisha ni mchezaji wa aina gani. Waswahili wanasema kwamba mchezaji ambaye asikuwa na mambo mengi, basi huyo ni mchezaji mzuri, ni mchezaji hodari kwelikweli. Hao sasa baadhi ya nyota wa Dar es Salaam Young African sasa kuelekea kule katika viunga vya TFF Center kwenda sasa kufanya mazoezi baada ya kuja hapa na kuchunguza uwanja, na wameridhishwa vile ambavyo uwanja ulivyokuwa umetengenezwa. Nzengeli wakiwa na kuondoka sasa baada ya kutoka hapa uwanja wa Mkwakwani kufanya mazoezi kile ambacho kilichokuwa kimeandaliwa. Namuona Khalid Aucho, hao wanaingia ndani ya gari sasa. Namuona Faridi Musa, namuona meneja Walter Harrison pamoja huyu hapo, wote wanaingia ndani ya gari sasa kuondoka kule katika viunga vya TFF Center kwenda kufanya mazoezi kwa namna moja au nyingine. Kikosi cha Yanga hii sasa, huyo ni Salumu Abubakar Showboy, naye pia anaingia ndani ya gari, na hili ndinga ndiyo sasa linaondoka hapa katika viunga hivi vya uwanja wa kuelekea kule.